Wakili wa Moyo katika sehemu ya 13. Katika sehemu ya 12 tuliishia kwenye hatua iliyogubikwa na hisia nzito ambapo Mage alikuwa njia panda baada ya mazungumzo ya kusisimua na ex wake Hans. Ni mazungumzo ambayo hayakuwa ya kawaida, ambayo yalibeba uzito wa mapenzi, maamuzi magumu na hatima ya maisha ya wahusika wawili. Hans alimtaka Mage achukue uamuzi wa kuachana na Colin hata kama hilo lingemaanisha kuivunja ndoa yao iliyokuwa ukingoni kufungwa. Kwa upande mwingine, Hans alizidi kusisitiza kuwa kumkosa Mage ni sawa na kifo kwa upande wake. Swali kubwa linalobakia ni je, Mage ataweza kuachana na Colin kwa ajili ya Hans? Na kama ataendelea na ndoa hiyo, Hans atakabiliana vipi na maumivu yake? Wahusika hawa wawili wapo katika vita ya hisia, huku kila mmoja akitafuta njia ya kueleza upendo wake bila kuumiza hisia za mwingine. Leo tunaanza na sehemu ya 13 ambayo mwelekeo wa maisha yao unazidi kuwa mgumu na maswali mapya yanaibuka. Twende pamoja na Wakili wa Moyo ikiwa katika hatua yake ya 13. Vipi, kuna usalama? Ah, kiasi. Mmeelewana? Ndiyo. Kwa hiyo tunaweza kwenda? Ndiyo. Brenda aliwasha gari na kuliondoa kuelekea walipokuwa wameliacha gari la Hans. Njiani alijaribu kudodosa, kwani kila mmoja alionekana kulia. Hans, Mage anasemaje? Hana la kusema, bali nilitaka tu kumfikishia ujumbe. Nashukuru amenisikiliza. Kwa hiyo roho yako imetulia. Nashukuru. Tukifika kwenye gari nitakupa zawadi yako niliyokuahidi. Haya, asante shemeji. Kwa upande mwingine, muda ulizidi kukatika bila Mage kuonesha dalili zozote za kutoka kwenda kwa Colin, kitu kilichomshtua mama yake ambaye aliwahi kurudi kwa ajili ya mwanaye kwenda kwa mchumba wake. Aliangalia saa ya ukutani iliyomuonesha inakaribia saa 4 usiku. Alijiuliza pengine mwanaye atakuwa ametoka bila yeye kujua. Ibidi amuulize msichana wa kazi kama Mage ametoka na yeye akiwa chumbani. Sophie, Mage ametoka saa ngapi bila kuniaga? Mama, sijamuona kwa kweli. Unamaanisha yupo chumbani kwake? Sijajua kwa kweli, ila sijamuona kabisa. Mama Mage alinyanyuka na kwenda chumbani kwa mwanaye. Alikuta mlango umerudishiwa. Alisukuma na kuingia bila hodi na kumkuta Mage amejilaza akiwa amekumbatia mto huku machozi yakimwagika kama maji. Mama yake alishtuka na kutaka kujua kulikoni mwanaye kuwa katika hali kama ile. Mage, nini mwanangu? Mama, mama. Mage alishindwa kuzungumza, aliangua kilio. Mage, una nini? Mama yake alizidi kumshangaa Mage. Mama, mama. Mage kila alipotaka kusema maneno yaligoma kutoka mdomoni. Mage mwanangu, umepatwa na nini? Hebu nieleze, mimi ndiye mama yako, nipo tayari kukusikiliza na kukusaidia. Mama, nipo kwenye wakati mgumu sana maishani mwangu. Kwa nini unasema hivyo? Najua nitakuudhi wewe mama yangu, lakini nina imani ndiyo tiba sahihi ya moyo wangu ambao umekuwa matesoni kwa muda mrefu. Unamaanisha nini sasa? Mama yake alishtuka mpaka mapigo ya moyo yalianza kumwenda kasi. Mama, nitakachokisema najua kitakuwa sawa na kumng'oa mtu jino bila ganzi. Unamaanisha nini? Mama, sitaki kuolewa tena. Nini? Mama Mage alishtuka sana. Mama, sitaki kuolewa na Colin. We Mage, kwa nini? Mama, Colin sio chaguo langu. Mage, unasema ukweli au unanitania? Mbona unanichanganya tena jamani? Nasema kweli kabisa mamangu. We Mage, sasa na mipango ya ndoa itakuwaje? Tunasitisha tu mama, kwa vile muda wenyewe bado. Na watu tuliowachangisha fedha za send off, si tunawarudishia tu fedha zao, kwani shida iko wapi mama? We mwanangu, tutazipata wapi sasa? Usijali, mimi najua pa kuzipata. Hebu mwanangu nieleze tatizo ni nini? Kama Colin amekukosea bado tuna nafasi ya kuzungumza tukamaliza. Mama, Colin hajawahi kunikosea tangu tujuane, ila mimi ndiye nimekuwa nikimkosea muda wote. Najua ananipenda sana na uamuzi wangu utamchanganya, lakini ukweli utabakia pale pale, si chaguo la moyo wangu. Nimejilazimisha kumpenda lakini moyo umekataa, kwa hiyo sina budi kuusikiliza moyo wangu unachotaka. Mama, Siku zote moyo wa mtu huwa ndio mwamuzi kwa jambo lolote, kwa vile wenyewe ndio unaopokea furaha kwa jambo zuri au huzuni kwa jambo baya. Kwa hiyo unasema hujakosana na Colin? Wala. Najua Colin ananipenda sana na ataumizwa sana na uamuzi wangu, lakini sina jinsi, kila ndege hutua kwenye mti aupendao. Mage, upo sawa lakini mwanangu? Nipo sawa mama. Kauli ile ilimfanya mama yake akae kwenye kitanda baada ya miguu kukosa nguvu. Mage mwanangu, mbona sikuelewi, kipi kimekusibu lakini? Mama, najua itakuwa ngumu kunielewa, lakini utanielewa tu. Mara simu ya Mage iliita. Aliichukua na kuitazama na kuirudisha bila kuipokea, kitu kilichomfanya mama yake kuuliza, mbona upokei? Kwani inatoka wapi? Kwa Colin. Sasa kwa nini upokei? Sasa nitazungumza naye nini? Pokea, mwambie leo huwezi kwenda, hujisikii vizuri. Siwezi kumzungumza naye kwa leo mama, nitajisikia vibaya. Simu iliita tena, lakini haikupokelewa mpaka inakatika. Baada ya muda, msichana wa kazi alimuita mama Mage kuwa kuna simu yake inaita. Alitoka na kuichukua, ilikuwa inatoka kwa mama Colin. Alipokea mara moja. Halo dada. Kuna usalama huko? Kiasi, kulikoni? Mage kichwa kilimshika ghafla. Jamani mkwe wangu, vipi hali yake? Kidogo hajambo, amelala kwa sasa. Basi tunakuja kumuona, usisumbuke. Alitaka kuja nikamzuia, haipo serious sana. Basi augue pole, maana mwenzake alikuwa na wasiwasi baada ya kupiga simu isipokelewe. Mwambie asiwe na wasiwasi, ni kichwa tu, lakini anaendelea vizuri, kesho atakuwa hajambo. Basi niwatakie usiku mwema na ninyi pia. Mama Colin baada ya kumaliza kuzungumza alimgeukia mwanaye aliyekuwa pembeni yake akifuatilia mazungumzo yale. Vipi mama? Kumbe ni kichwa kilimshika ghafla, amekunywa dawa kimetulia. Alitaka kuja lakini mama yake kamwambia alale kwa leo, atakuja kesho. Du, afadhali aisee. Nilikuwa na wasiwasi sana. Weka pumzike, kesho mchumba wako atakuja. Sawa mama. Colin alikwenda chumbani kwake. Kabla ya kulala alichukua simu yake na kuangalia picha zote alizopiga na Mage na nyingine iliyopigwa siku ile mchana aliyotumiwa na Mage alipokuwa na shoga yake Brenda Mlimani City samaki samaki. Aliibusu picha ya mpenzi wake aliyokuwa katika tabasamu la kufa mtu na kusema kwa sauti ya chini, Mage, wewe ndiye mke wa maisha yangu. Aliikumbatia na kujilaza. Mama Mage usingizi uligoma kabisa na kukiona kichwa kikitaka kupasuka kutokana na kuchanganywa na kauli ya mwanaye. Alijiuliza kama mwanaye atasimamia uamuzi ule, angeuweka wapi uso wake? Wasiwasi wake ilikuwa huenda amemfumania Colin na mwanamke mwingine na kuamua kuvunja uchumba. Lakini bado aliona kama ni hivyo linazungumzika kwa vile wote wamejuana wakiwa tayari wanayajua mapenzi. Alinyanyuka kitandani na kutoka kwenda kwa mwanaye kupata ukweli, kwani alikuwa amechanganyikiwa sana. Alitoka taratibu ambapo taa za sebleni zilikuwa zimezimwa na kulikuwa na hali ya ukimya kutokana na watu wote kuwa wamelala. Hakutaka kuwasha taa ya sebleni, alitembea taratibu hadi chumbani kwa Mage, lakini alipotaka kuushika mlango alimsikia mwanaye akizungumza na simu, ambapo ndipo alipoamua kutulia ili asikilize mwanaye alikuwa anazungumza nini na nani. Alimsikiliza mwanaye akisema maneno yafuatayo: Ona sasa nimeshalitibua yote kwa ajili ya mapenzi yangu mazito kwako. Kama umejitoa muhanga kwa ajili yangu, nami sina budi kujitoa kwa ajili yako. Najua uamuzi wangu utamchanganya sana mama na yule mchovu, lakini wewe ni zaidi yao wote. Nakupenda sana, zaidi ya kukupenda. Nipo radhi vyote duniani viondoke, ubakie peke yako. Please mpenzi, usinitendee kosa. Tambua kosa langu ni mauti yako. Nashukuru kwa kujali mapenzi yangu kwako. Asante mpenzi wangu, naomba ulale usingizi mororo huku ukiniota. I love you and I need you in all my life. Mwah. Mama Mage alijiuliza mwanaye anazungumza na nani. Wazo lake lilipelekea labda ni Hans, lakini hakukubaliana nalo kutokana na maumivu aliyoyapata mwanaye kutoka kwa Hans na familia yake. Wazo lilielekea huenda kapata mpenzi mwingine ambaye kamzidi kete Colin. Alishangaa mabadiliko ya Mage ya ghafla, kwani mpaka saa 3 kasoro usiku mwanaye alikuwa na kimuemue cha kwenda kwa mchumba wake Colin.
na kumuhimiza kuwahi. Lakini aliporudi ilikuwa mambo yameshabadilika ghafla, sawa na saa 6 mchana ugeuke kiza totoro na watu wasionane. Alipata wazo la kwenda chumbani kwa Sofia, msichana wa kazi, kumuuliza kuna kitu gani kilitokea kabla ya kurudi na kusababisha hali ile. Alikwenda kugonga chumba cha msichana wa kazi aliyeamka. Abe mama. Mama Mage aliingia chumbani bila kusema kitu, kisha alirudishia mlango na kumuuliza kwa sauti ya chini. Sophie, abe mama. Eti nilipotoka Mage alitoka? Hapana, hajatoka, Sophie alikataa huku akitikisa kichwa. Colin alikuja? Hapana. Nani alikuja? Ni da Brenda peke yake. Brenda si alikuja mchana na kuondoka na Mage? Hata usiku alikuja na kwenda chumbani kwa dada Mage, kisha walitoka nje na baadaye nilimuona dada Mage akirudi peke yake huku ameshikilia kitambaa mkononi kama anafuta machozi, lakini sikumtilia maanani. Sasa nimeelewa, Mama Mage alisema huku akishika mikono kiunoni. Kuna nini mama? Sophie alishtushwa na kauli ya mama Colin. Kawaida, ila nimeelewa, alisema huku akitoka chumbani kwa Sophie na kurudi chumbani kwake. Alipoingia chumbani alichukua simu na kumpigia Brenda ili amwambie alimpeleka wapi mwanaye mpaka kugeuka ghafla na kumtia gharama na fedheha kubwa. Baada ya kupiga simu ya Brenda, simu ilipokelewa upande wa pili. Halo mama. Brenda, za saa hizi? Nzuri mama. Eti Brenda, leo kumetokea nini? Kuhusu nini mama? Ulimpeleka wapi Mage? Sijampeleka popote, nilitoka naye nje mara moja akarudi ndani kujiandaa kwenda kwa shemeji Colin. Unajua wewe ndio umevunja ndoa ya Mage? Kivipi mama? Brenda alishtuka. Umemwambia nini Mage mpaka akakataa kuolewa? Gharama za harusi utazilipa wewe? Mama, kwa nini unasema hivyo? Brenda alishtuka. Haiwezekani ghafla tu umekuja na Mage kubadili uamuzi wa kuolewa. Mama, hebu subiri. Brenda alikata simu na kumpigia Mage. Baada ya kuita kwa muda, simu ilipokelewa. Halo Brenda, afadhali umenipigia. Mage, kuna nini? Nimevunja uchumba rasmi na Colin rafiki yangu. Mungu wangu, kwa nini tena? Nimepata tiba ya moyo wangu Brenda. Mage, unajua lawama zote nabebeshwa mimi? Brenda, wala hilo halikuhusu. Kila kitu kitaeleweka. Nitazungumza na mama muda si mrefu. Mage ndugu yangu, naomba usivunje ndoa yako. Utaniweka mahali pabaya. Brenda alimbembeleza Mage. Nitaolewaje na mtu nisiyempenda sasa? Mage, leo amekuwa hayo. Si ni wewe ndiye ulinihakikishia kwamba Colin ndiye tiba ya moyo wako? Hakuwa tiba ya moyo wangu bali ni dawa ya kupunguza maumivu, lakini Hansi ndiye tiba kamili. Kama alijitoa kwa ajili yangu, nami sina budi kujitoa kwa ajili yake. Colin anajua? Hajajua, na sitaki mtu yeyote amwambie, nitamwambia mimi mwenyewe. Nina imani tutaelewana tu. Mbona anajuta kielele changu kumleta Hansi? Brenda alijua yeye ndiye chanzo cha yote yaliyotokea. Alijiuliza Hansi alimweleza Mage kitu gani kilichomfanya abadili ghafla uamuzi wa kuolewa. Aliamua kumpigia simu Hans kutaka kujua alimwambia nini Mage mpaka kuamua kuvunja uchumba wakati kila kitu kilikuwa kipo katika hatua zake za mwisho. Lakini simu ya Hans haikuwa hewani. Alijikuta akijiuliza atamwambia nini mama Mage mpaka amuelewe. Usiku ulikuwa mrefu kwa Brenda na kujuta kwa nini alimkubalia Hansi kwenda kuonana na Mage. Siku ya pili yake Mage aliamka asubuhi na kuoga na kujipamba kisha alitoka. Alimkuta mama yake ameketi sebleni ameshika tama. Mama, vipi, mbona hivyo? Alimuuliza huku akijilazimisha kujenga tabasamu. He, safari ya wapi tena mwanangu? Naenda kwa Colin mama. Kweli? Mama yake alishtuka. Ndiyo mama. Haya, wasalimie. Sawa mama, ila sitakuwa hewani kwa siku mbili. Kwa nini? Utajua nikirudi. Kwani mnakwenda wapi? Utajua tu mama, hata usijali. Haya mwanangu, safari njema. Asante mama. Mage kabla ya kutoka alimbusu mama yake na kuelekea nje na kumfanya mama yake amsindikize kwa macho, kisha alinyanyua mikono juu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumbadili msimamo wake. Alijiuliza kama angesimamia msimamo wake kwake ingekuwa aibu na fedheha kiasi gani ya kuvunja harusi aliyoiandaa kwa nguvu kubwa. Ilikuwa toka mke alikuwa hajaoga zaidi ya kukaa sebuleni kutafuta njia ya kuinusuru ndoa ya mwanaye ambaye Aliamini ni muujiza pekee ndio wenye kuiponya, kwa kuamini nguvu za kibinadamu zisingeweza. Alinyanyuka na kwenda kuoga ili apate kifungua kinywa. Mage alikwenda kuchukua gari aina ya Prado nyeupe na kutoka kuelekea nyumbani kwa kina Colin. Aliendesha gari taratibu tofauti na siku zote alizoendesha kwa fujo. Alirudisha kumbukumbu ya muda mfupi ya picha ya mama yake aliyekuwa amekaa ameshika tama kuonesha kabisa uamuzi aliochukua umemchanganya sana na kumnyima raha. Alipeleka macho yake kwenye simu yake iliyokuwa pembeni yake na kuichukua. Alitafuta namba ya Hans na kumpigia. Halo mpenzi, vipi umeamka salama? Alimuuliza kwa sauti iliyopooza. Naweza kusema nimezaliwa upya. Nimelala usingizi mtamu nilioukosa kwa muda mrefu. Nashukuru kama ni hivyo. Haya, niambie moyo wangu. Hans, nitaka kujulisha kuwa sitakuwa hewani kwa siku mbili, ila ya tatu nitarudi kama kawaida. Kuna nini tena? Utajua baadaye. Upo wapi sasa hivi? Nimetoka mara moja. Sasa nimekuelewa my dear. Basi nikutakia siku njema yenye furaha. Haya, na kwako pia. Mage alikata simu na kumpigia shoga yake Brenda. Haikuchukua muda, ilipokelewa upande wa pili. Vipi shoga? Poa za asubuhi. Nzuri. Nitaka kujulisha kuwa sitakuwa hewani kwa siku mbili. Kwa nini shoga? Alafu mbona leo kama hujachangamka? Nipo katika kipindi kigumu lakini nitakivuka tu, japokuwa najua jasho la damu lazima litoke. Bado na msimamo ule ule? Hata usijali shoga yangu, utajua baada ya siku mbili. Sawa, kwa hiyo sasa hivi upo wapi? Nakwenda kwa Colin. Lo, afadhali shoga, maana mimi mwenyewe nilikuwa sina amani moyoni mwangu. Basi ndio hivyo, tutawasiliana kesho kutwa. Na kesho je? Sitakuwa hewani kwa siku mbili. Kweli umeamua. Safari njema, msalimie sana Shem Colin. Mwambie nimemmisi. Ah, shoga yangu zimefika. Baada ya Mage kukata simu, shoga yake Brenda alitupa simu kwenye kochi na kushika kifua na kusema, oh, afadhali Mage kabadili uamuzi. Sijui kama mama yake angenielewa. Mage baada ya kumaliza kuzungumza na Brenda, aliweka simu pembeni na kuiweka mikono yote juu ya usukani na kukanyaga mafuta kuelekea nyumbani kwao Colin. Macho yake yalitulia kutazama mbele huku machozi yakijaa taratibu katika macho yake. Alijikuta akisema kwa sauti kama anazungumza na mtu, mapenzi haya jamani, da, kwa nini Mungu uliumba mapenzi? Kwa nini yanakuwa kila siku yanachukua furaha yangu badala ya kunifariji? Mage alichukua kitambaa pembeni yake, alifuta machozi na kuendelea na safari. Alisimamisha gari pembeni ya geti la nyumba ya kina Colin. Geti lilifunguliwa na kuingia ndani. Aliliweka kwenye maegesho kabla ya kuteremka. Alivaa miwani ya jua ili kuficha macho yake na kuteremka. Katika hatua ya 13 ya Wakili wa Moyo tumeshuhudia jinsi Hans alivyofanikiwa kwa ustadi wa hali ya juu kumshawishi Mage katika mazungumzo ya faragha ambayo yalikuwa off air. Hakuna aliyejua kilichoendelea, lakini matokeo yake ni dhahiri shahiri Mage ameamua kuufuata moyo wake, akimchagua Hans na kumwacha Colin, mwanaume aliyekuwa na mapenzi na ndoto kubwa kwake. Mage hajali lolote kwa sasa, wala hasikilizi maoni ya wengine, ni moyo wake tu ambao kwa sasa ndio unaomuongoza. Hatua hii imeleta mshtuko mkubwa kwa mama Mage ambaye amejaa aibu akijiuliza ataweka wapi sura yake mbele ya jamii endapo Mage ataendelea kushikilia msimamo wake. Kadhalika Brenda ambaye ndiye aliyemkutanisha Hans na Mage sasa analazimika kubeba lawama kutoka kwa mama Mage. Vipi naye atajinasua vipi kwenye hilo? Na vipi kuhusu Colin? Je, atakapogundua ukweli wa kinachoendelea kati ya Mage na Hans atachukua hatua gani? Mapenzi haya yaliyovurugika yanaweza kugeuka dhoruba kubwa isiyoelezeka.
Mambo yanakuwa mazito, hali inazidi kuwa ngumu. Mage ameshikilia msimamo wake, lakini je, uamuzi huu utamletea matokeo gani? Furaha, majuto au ni vipi? Na Hansi je, ana nia safi au kuna jambo linafichwa? Usikose katika hatua ya 14 kujua nini kitaendelea, nini kitajiri baada ya yote yaliyotokea. Mwisho wa hatua ya 14, maandalizi katika hatua ya 15. Tufuatilie kwa pamoja katika Wakili wa Moyo sehemu inayofuatia.